Na sasa tunaendelea mbele hadi pale saa 4 kamili za asubuhi, lakini kabla ya kutambulisha ugeni ambao tuko nao hivi sasa hapa studio, nisome message mbili tatu zako mdau, ambapo habari ya asubuhi hiyo, habari ya gesti alinikuta mimi. Nilienda na rafiki yangu wa kiume, kufika pale mhudumu akasema karibu tena chumba chako toka jana akijapata mtu. Du, kwa kweli niliondoka mpaka leo siwasiliana naye tena. Anaitwa Mama Amina kutoka Mbagala. Pole sana. Habari nyingine inasema, huu ni ujumbe kutoka kwa mdau wetu, ni kuhusiana na ile issue ya kujinyonga kwa askari kule Dodoma. Anasema habari za asubuhi, du, watu tunamsahau Mungu. Ni afadhali ukiona mambo yamekuuzi ni kumwomba Mungu akuepushe na roho ya umauti na sio kujihukumu mwenyewe. Zulfa yupo Singida, anasema dada Kija, karibu uje uchukue mafuta ya alizeti na kupenda hujui tu. Sawa. Message zingine tutasoma baadaye kadri muda unavyokwenda, lakini kwa sasa tuna ugeni ambapo tutazungumzia kuhusiana na masuala ya kihistoria na namna ya kutunza historia, namna gani tunaweza tukatumia historia hii ambazo zipo katika nchi yetu kuweza kwenda katika usasa zaidi, pengine kuangalia historia na dunia inapokwenda hivi sasa, kwamba tunaweza tukatumia historia hiyo katika kukuza uchumi wetu. Ni kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anavyowatuma mabalozi wetu nchi za nje. Sasa hivi uchumi uliopo ni uchumi au diplomasia ya kiuchumi zaidi, mahusiano si sana, kwa sababu ilishajengeka kwa muda mrefu. Sasa tuangalie historia na mapana yake. Tunaye Elisha Emmanuel Pilos, yeye ni Regional Team Manager, yani ni meneja wa kanda kama sikosei, Dar es Salaam na Pwani, na Philip John Ali ambaye ni katibu mkuu. Hawa wawili ndugu zangu wanatoka katika taasisi inaitwa APHI Foundation. Tuko nao hapa na tutakuwa tunazungumza nao masuala mawili matatu, lakini kama ambavyo nimekugusia ni kuhusiana na masuala ya historia kwa ujumla wake, ambapo tunakwenda kuangalia ni kipi ambacho kinakwenda kuzungumza hivi sasa. Lakini nilidokezwa awali kwamba tunaweza kuangalia zile njia ambazo zilitumika katika biashara ya utumwa. Karibuni zaidi.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri tungeanza na Elisha Emmanuel kwamba tujue tu kwanza ni kipi ambacho mnakifanya kama taasisi na lengo kubwa hasa ni kipi?
Naam.
Nini hasa mnakifanya kwa sasa kama taasisi? Karibu.
Sisi Actions for Prosperity in Humanity Inception ni taasisi isiyo ya kiserikali, ni non-government organization, na sisi tunataka kuipeisha hii njia ya utumwa iliyotumika ya biashara ya meno ya tembo, na hii haipo katika kumbukumbu za urithi wetu, na sisi tunataka kuileta iwe katika kumbukumbu za urithi wetu.
Sawa, kwa maana hiyo ni kwamba unazungumzia biashara ya utumwa, njia ambako ilikuwa ikipita kuanzia pale mwanzo hadi mwisho. Hebu tuanzie kwa mipaka ya Tanzania. Hii ruti ilianzia wapi?
Hii ruti ilianzia Kigoma, Kigoma ikapita Tabora, Tabora ikaja ikapita na Singida, ilivyotoka Singida ikaja ikapita Morogoro, ikapita Dodoma kwanza, baada ya Dodoma ikapita Morogoro, ikaja hapa Pwani, mwisho wa siku ikaishia mpaka pale Zanzibar ambapo ndipo ilikuwa ni kituo cha mauzo.
Aha, kwa hiyo baada ya pale ni kwamba sasa watumwa walikuwa wanaingizwa katika ngalawa na kupeleka kule wanapohitajika. Ina maana katika plantations kubwa kubwa au katika viwanda ambavyo vilikuwa tayari katika mabara mengine.
Ndio.
Na imekuwaje sasa, labda tuje kwako Philip John, karibu mkuu, kuweza kujua kwa nini nyinyi mmeamua kama vijana au kama taasisi kujikita katika eneo hili la masuala ya kihistoria, pengine hasa katika hizi ruti ambazo tunazungumzia hivi sasa kama ambavyo amezungumza Elisha.
Okay. Ni shukuru sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo umenitambulisha kwamba mimi ndo katibu mkuu wa APHI Foundation ambayo makao makuu yake yapo Mwanza. Na APHI Foundation imesajiliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaibua fursa mbalimbali ambazo zinagusa vijana na zinagusa wanawake. Kwa hiyo sisi tuliichukulia hii njia ya kati ya utumwa kama ni forgotten historical site.
Ndio.
Ni forgotten historical site kwa zaidi ya miaka 150. Na sisi tuliona kwamba tukipromoti hii njia na tukatengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatunza yale maeneo, tunayaendeleza yale maeneo ambayo njia iliweza kupita, maana yake inaweza ikawa ni kituo kipya cha utalii, new tourist destination attraction. Kwa hiyo tuliona kwamba njia hii itafungua fursa mbalimbali ambapo vijana watapata ajira, kina mama watapata ajira, na kimsingi tuseme tu kwamba Hata namna ambavyo inaweza ikawa inaendelezwa hii njia, inaendelezwa kwa kiwango ambacho ni cha chini sana. Kwa hiyo sisi mategemeo yetu ni kuona kwamba tunaungana na wadau wa aina mbalimbali ili kuhakikisha kwamba njia hii inaendelezwa iweze kuwafaa Watanzania pamoja na watu mbalimbali waweze kuona fursa ambazo zipo kwenye hiyo njia. Jambo lingine tu ambalo naweza nikaliongezea kwa umuhimu wake ni kwamba kwenye jambo lolote lile ambalo linaweza likawa na dalili za uchungu, huwa kuna tunu za thamani ambazo tunaweza tukazipima kama taifa, na zinapaswa zipimwe na watu ambao ni watulivu wa fikra, ambao ni wazalendo na wanatamani kuona kwamba jambo hili tukilifanya kwa fursa ambazo zinaweza zikawa na muonekano wa kuhakikisha kwamba tunafungua milango kuendeleza maisha ya watu. Kwa hiyo manake jambo hili linakuwa linafaa sana na Mwenyezi Mungu anapenda mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi tunajaribu kulitizama hili kama fursa mpya. Fursa mpya ambayo imesahaulika kwa kipindi cha miaka mingi sana.
Na sasa hapo hapo Philip, kuna uhalisia wowote ambao mtu wa kawaida akipita anaweza akagundua kwamba hii ni ruti au ikoje kwa sasa?
Hali jinsi ilivyo ni kwamba tumetembea kwenye hiyo njia. Kuna maeneo ambayo tuseme kwamba hayajaweza kuendelezwa, lakini kuna maeneo ambayo yameweza kuendelezwa. Kwa mfano, ukienda Dodoma pale Mpwapwa kuna sehemu wanapaita Vingawe. Mahali ambapo hiyo njia imepita unaona kabisa kwamba watu wamejenga. Unaona watu wamejenga. Kwa hiyo sisi jambo jinsi tulivyokuwa tunalitizama ni kwamba ni wakati ambao sasa serikali inaweza ikaongeza bidii, maana mwenye mamlaka makubwa na kuhakikisha kwamba hii njia inaingia kwenye kumbukumbu za urithi wa dunia ni Mheshimiwa Rais, maana ndiye ambaye sheria ya ardhi inamtambua hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba ili kuhakikisha tunafanya remarking ya hii njia ili iweze kuingizwa kuingia kwenye system, kwenye mtandao, hata kama mtu yupo kwenye Google Map anaona kabisa kwamba hii ni ruti. Tunaona kwamba ni muda ni sasa, na tunaweza tukaungana na wadau wa aina mbalimbali ambao wanapenda kuhakikisha kwamba tunalifanya hili jambo kwa maslahi mapana ya nchi kabla maeneo mengi hayajaweza kuhakikisha kwamba yameendelezwa na kujikuta kwamba tunaingia gharama kubwa. Lakini jambo lingine ambalo naweza nikaliongezea tu katika namna ya kujibu hii hoja ambayo umeweza kuiweka hapa ni kwamba kuna maeneo ambayo unakuta kwamba hii ruti imepita kwenye mahali ambapo reli imepita. Sehemu zingine unakuta kwamba imepita ambapo kuna barabara kabisa ambazo zimejengwa hizi barabara za lami. Sasa njia pekee ambayo inaweza ikatambulisha ni kwamba tunaweza tukajikuta kwamba tunaweka hata beacon mle pembeni kuonekana kwamba hii njia imepita kwenye mazingira haya. Na tunapokuwa tunafika kwenye vile vituo vikubwa, basi tunatengeneza museums, historia ya pale, tunaangalia untold story ambazo hazijaweza kuwekwa vizuri, ili ziweze kuwekwa pale, watu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani na kuhakikisha kwamba hii njia inakuwa na thamani. Inakuwa na thamani kwa maana ya kwamba Watanzania wananufaika na fursa mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye mazingira hayo.
Sawa sawa, asante sana Philip. Sasa tukirudi kwako Elisha, kwa hapo ambapo ameishia Philip, kwamba historia of course ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu lazima ujue hata wewe mwenyewe babu yako ni nani, bibi yako alomzaa mama ni nani, wajomba zake na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kwa maendeleo ya sasa, kwa dunia ya sasa, namna ambavyo dunia inakwenda, teknolojia na vitu kama hivyo, historia hii ambayo tunaizungumza hapa ya kuzungumzia route au ile njia ambapo watumwa walikuwa wanatolewa hadi kwenda katika sehemu ambayo ni bandari na hatimaye kupelekwa sehemu ambayo walikuwa wanahitajika katika mashamba makubwa Marekani, Ulaya na kwingineko. Katika uchumi wa sasa na dunia ya sasa, Elisha, unategemea hii programu yenu au project yenu hii inaweza kutumikaje sasa?
Asante. Katika dunia sasa hatuwezi kuzungumza leo tukaiacha jana, kwa sababu ya jana ndio aliamua leo, yale maisha ya nyuma ndio aliamua leo. Kwa mwanzo ilitumika kama njia ya utumwa, lakini kwa sasa tunaweza tukaifungua hii njia na tukaibua fursa mbalimbali. Mfano hii njia tutafungua, tutakuwa tumeunganisha mikoa kama Kigoma kupita barabara zote mpaka kufika hapa Bagamoyo. Tayari ni barabara ambayo tumeshafungua mawasiliano.
Ndio.
Na ni pia hii barabara itaingizwa katika kumbukumbu za urithi wa dunia. Pia kutakuwa na fursa nyingi za watu watakuwa wanaweka shughuli mbalimbali pale, museums zitakuwa ziko pale, serikali itapata mapato, watu mbalimbali watapata nafasi ya kufanya biashara. Kutakuwa kuna mawasiliano pia katika hii mikoa. Maana yake hata usafiri utakuwepo, na ni pia kumbukumbu ambayo itasaidia hata katika mchakato wa mambo mengi. Tunaweza tukaandaa pale marathon, watu wakawa wanapita wanaikimbia ile barabara pale kama ni kumbukumbu mojawapo, wakaitembea ile barabara. Tukawa hata na namna mbalimbali za kuipita katika kuhamasisha hili jambo na kuongeza maendeleo katika nchi.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa hilo. Tukirejea kwako sasa, Philip, kwa kizazi cha sasa hivi, unajua unazungumzia kijana ambaye amezaliwa mwaka 2000, ina maana na miaka 22 hivi sasa, na kizazi ambacho ni cha nyuma ya pale, ni vitu viwili tofauti. Na sasa nilikuwa nataka tunijue kwa pengine kwamba mnajiridhisha kwamba kizazi cha sasa kiko vizuri kweli katika masuala haya ya kutambua hata hizi njia pengine au pengine mafunzo ambayo wanayapata katika historia madarasani na vitu kama hivyo, kwa hiyo inaweza ikawasaidia, au mnaona tayari kuna gap la generation ili nyinyi muweze kutimiza kile ambacho mnakifikiria? Maanake sidhani kama mtakuwa mnawalenga tu watu wa miaka 50 au miaka 60 70, ni kwamba kinahitajika pia jitihada ya utambuzi kwamba hii project tunakwenda kuifanya ni wangapi watakuwa wanaelewa kuhusiana na ruti hii ya watumwa.
Lengo letu sisi kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna add social happiness, na hiyo ndio mission kubwa ya organization. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima tutengeneze mikakati na mifumo ya ubunifu ili kuona kwamba ni kwa namna gani vijana wanaweza wakavutiwa. Jue vijana wa sasa hivi ni vijana ambao wana prefer sana masuala ya sayansi na teknolojia. Tupo kwenye sayansi na teknolojia. Masuala ya utandawazi ni makubwa. Kwa hiyo lazima tutakapokuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunavyoenda kuipromote hii program, lazima kuwe na mahusiano makubwa na hali halisi ya teknolojia jinsi ilivyo. Na katika hili ni muhimu pia tutambue kwamba tunapaswa kufanya bila kuweza kuathiri au kupoteza maana ya hii njia jinsi ilivyokuwa. Kwa lengo letu kama tunavyosema kwamba ni kuhakikisha kwamba tunafanya uhamasishaji na tutashirikiana na wadau wa aina mbalimbali. Tunaelewa pia vile vile hata watu wa CLOUDS ni watu ambao pia vile vile ni muhimu sana katika namna ya kuweza kuhamasisha, na wanajua namna ya kutengeneza agenda, kuwapelekea vijana ili iwe na testi. Sisi lengo ni kwamba tunahitaji kutengeneza social happiness. Tunahitaji kukumbuka kule nyuma kule tulikotoka. Tuone kwamba hiki kilichopo hapa kinaweza kikawa kimekaa kwa mfumo wa namna gani. Kuna mdau mmoja nilikuwa najadiliana naye akasema kwamba ukienda kwa mfano kwenye nchi ya Israel, namna ambavyo walikuwa wanapita kwenye mateso yale, wametengeneza mifumo mizuri kabisa kwamba unapokuwa unaenda kusurvey kwenye hiyo ruti,
Ndio. Ndio.
ukiingia kwenye yale majengo unaanza kufili hali ile ya wakati ule. Yaani ukitoka hapo hivi ukienda upande wa pili kuna kitu ambacho unaweza ukakisense ukasema kwamba da kweli, lakini ni jambo ambalo limetengenezwa kwa wakati huu, lakini lilikuwa limefanyika wakati uliopita. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba tukishirikiana vizuri katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mkakati mzuri ambao utaweza kuwahamasisha vijana. Vijana watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kucooperate pamoja na sisi.
Sawa sawa. Elisha, mtafanikishaje sasa programu hii hapa? Kuna watu ambao pengine wamekwisha anza kuwashika mkono au kuna watu ambao wamewalenga ili muweze kutimiza malengo yenu? Maana ni shughuli kidogo.
Yeah, ni kweli. Ili kufanikisha zoezi hili tunahitaji kuwa na wadau mbalimbali. Wadau mbalimbali ambao wanapenda maendeleo, wanapenda utamaduni, wanapenda Hali yoyote iinuke ya kijamii.
Mm.
Tuna uhamasishaji wa ndani ambao tumeupanga kufanya, ambao kuona wadau mbalimbali na wadau wa nje vile vile pia kimataifa na hata wa kitaifa. Serikali pia na yenyewe ina mchango mkubwa wa kufanikisha hili zoezi kwa sababu ni swala la kitaifa.
Mm.
Nchi kwanza itajulikana kimataifa, itafunguka, na pia sio kwa ajili ya nchi tu, pia na hata watu binafsi moja moja.
Mm.
Kwa hiyo watu wa kimataifa, kuna balozi mbalimbali tuna mpango wa kuziona na ni wadau mojawapo ambao wanapenda kupreserve cultures.
Ndio.
Na hata pia hapa ndani tunatarajia watu mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali yatunge mkono ili kwamba kufanikisha zoezi hili na kuhakikisha kwamba hii njia ya kati ya utumwa imekuwa urithi wetu katika kumbukumbu la urithi wetu, na tayari ipo hata kwenye Google Map, tukitaka kuiangalia tuione.
Mm.
Sio kama sasa hivi tukiangalia kwenye Google Map haipo, haionekani, imeanzia wapi, imeishia wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama alivyosema kiongozi katibu mtendaji kwamba hii lazima tuifanyie marking na iwepo kabisa kwamba ilitumika na sasa hivi ipo na hii hapa inatumika.
Mm. Kwenye utambulisho nimeambiwa ni regional team manager. Sasa sijaelewa hapa kwamba kwenye hii program yenu ambayo mnakwenda kuifanya hivi sasa, yani wewe uko Pwani na Dar es Salaam, role yako ni ipi?
Kwa sababu Dar es Salaam na Pwani, huu ni mkoa wa kimkakati.
Mm.
Nikisema mkoa wa kimkakati namaanisha kwamba hapa ndipo kuna fursa nyingi sana na wadau mbalimbali wengi sana tutawaona hapa.
Mm.
Tuna mfumo wa uongozi ambao kuna team managers mbalimbali katika kila mikoa nchini Tanzania, hasa hii mikoa ambayo njia ya utumwa imepita kuanzia Kigoma mpaka hapa Pwani Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio maana kuna kila kiongozi katika kila mkoa.
Mm. Mm.
Kigoma kuna kiongozi ambao ni regional team manager, kuna kuwa pia na wako watu wa finance, kuna watu mbalimbali, administration mbalimbali ambazo zinaendelea katika kila mkoa, ili kwamba kuhakikisha kwamba mkakati unafanyika, unasukwa, ili kwamba kuhakikisha hili swala na hii njia imekuwa katika kumbukumbu ya urithi wa dunia, kwa sababu ni tayari ni forgotten historical site.
Mm. Mm.
Tunataka tuirudishe ili kwamba ikumbukwe na itumike kwa manufaa ya taifa.
Asante sana Elisha. Hebu Philip tumalizie na wewe sasa kwamba ukiangalia kwa mfano miji kama Bagamoyo na mingineyo ambayo mji mkongwe pale Zanzibar, ni kwamba UNESCO una mkono wake pale.
Naam.
Kwa sababu wao ndo kidogo katika masuala ya urithi wa dunia.
Sawa.
Kuna approach yoyote ambayo mmekwishaifanya pengine kwa wenzetu hao wa UNESCO, maana ndio mwamvuli mkubwa wa kidunia ule ambao unaangalia urithi wa dunia, na hizi route of course ni vitu vikubwa ambavyo vikisahaulika inakuwa sio kitu poa sana.
Yeah.
Mmeshajaribu kuwasiliana nao pengine watu wa UNESCO?
Tuna mawasiliano nao na tuna concept note yetu ambayo tumeweza kuipeleka pale. Na sasa ujue kitu kikubwa ni kwamba namna tulivyokuwa tunafanya mfumo wa mawasiliano ni jambo ambalo lilikuwa linaonekana ni kama tunaendesha kitu ambacho kinaonekana kiko underground. Kiko underground. Sasa ndio maana tumeona kwamba ni jambo hili ni vizuri hili jambo tuweze kuliweka public. Unaona, Watanzania wajue, serikali ijue kwamba tuna programu ambayo inaitwa Prosperity Tour 2022 2023 ambayo ndani yake imelenga kufanya exploration kwenye hii ruti ya slave route, ambako lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya promotion na kuweza kupreserve huo urithi wetu mkubwa kabisa ambao umeweza kusahaulika.
Ndio.
Kwa hiyo jambo ambalo tunajaribu kulitizama na kuliona ni kwamba hii ni njia mojawapo tunaposema kwamba tunaliweka hili jambo wazi, kwa manake litaweza sasa kuweza kuwakaribisha wadau wengi na wao kuona kwamba we are serious. Unaona, kwenye jambo hili ambalo tunahitaji kulifanya tuko serious sana. Na niseme tu kwamba hivyo tuko serious sana, na maana tunamuunga pia vile vile mkono Mheshimiwa Rais kwenye ile programu yake ya Royal Tour. Ina add value sana juu ya mambo ambayo pengine hayakuweza kuonekana, yapo yana exist.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe tu hivyo, tunaomba kwamba wadau wa aina mbalimbali pamoja na UNESCO na mashirika mengine ya kimataifa na wadau wengine waliopo ndani ya nchi waweze kulichukulia hili jambo Kwa misingi mikubwa na kuweza kutuunga mkono katika jambo hili. Tuna imani kwamba litakuwa ni jambo la ustawi mkubwa kwa taifa.
Asante sana. Ni Elisha Emmanuel Pilos pamoja na Philip John Ali. Hawa wanatoka taasisi ya APHI Foundation. Wamekuja na jambo moja zuri kwa ajili ya kuangalia namna gani historia tunaweza tukaitoa tena kule ikaja ikawa active, lakini pia ikaenda kuzalisha, nikimaanisha ikaenda kwenye swala la uchumi zaidi, kwamba watu wafuatilie historia, waelewe ruti ya utumwa ilikuwaje, ni kutoka wapi kwenda wapi, lakini sehemu hizo zote ambazo ruti hiyo ilikuwa inapita basi viwekwe vitu kwa ajili ya kuchechemua uchumi, lakini pia kuleta burudani na kuamsha ari ya Watanzania kupenda historia ya maeneo yao. Tulikuwa tunazungumza nao hapa, nawashukuru sana kwa ujio wenu na nawatakia kila la heri katika project hii hapa, mfanikishe na hapana shaka sisi tutakuwa pamoja.
Shukrani sana na Mungu awabariki kwa kweli. Naam.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa na James Ambrose ambaye ni mwanasaikolojia wetu.
Mbarikiwe sana.
Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza hapa. Kuna masuala ya ndoa ambapo sasa juzi tumeambiwa 300, lakini kuna wenzetu ambao majuzi hapa pia mmoja kamuua mwenzie, kuna mwingine kajinyonga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo kila mara tunahitaji kuwa na wanasaikolojia kutujenga na kutuambia pengine ni vipi ambavyo tunatakiwa kufanya kuepukana na 1 2 3, kama ambavyo muda mmoja alizungumza hapa kwamba usijichukulie tu sheria ya kujihukumu mwenyewe, mwachie Mwenyezi Mungu akuhukumu. Hii ni Clouds 360.